Karibu mpenzi mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, ni host wako mpendwa sana Graphic Raoli aka Jomori. Kama nimekuambia tumesafiri, tupo hapa DRC Uvira hapa. Kama tunavyoona nyuma yangu hapa kuna bandari hapa ya Uvira hapa. Najua wengi wanaifahamu sana, kwa wale wakaaji wa hapa Uvira najua mnafahamu sana bandari hili. Leo mwanetu topic ambayo tunakuja nayo ni kuhusiana na bahari la Tanganyika. Bahari yetu pendwa sana Tanganyika, tunajua kiasi gani Tanganyika hii bahari yenyewe vile jinsi inavyoleta maendeleo hapa Uvira. Moja kati ya kitu ambacho kinacholeta uchumi hapa mpaka sasa hivi bado bahari Tanganyika inakwenda kuleta maendeleo makubwa sana hapa nchini DRC, mji wa Uvira hapa, kwa sababu watu wanakwenda kupata vitu mbalimbali, biashara kutoka sijui Kalemie, Moba, Pulungu, Tanzania, Burundi, vyote vinapitia kwenye bahari Tanganyika na vinapata na nafasi ya kufika hapa nchini Uvira kirahisi tu, na hata na bandari lenyewe kama jinsi tunavyoliona ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwenda kuleta uchumi hapa mjini Uvira hapa. Ni host wako hapo mpendwa hapa Raoli Graphics in Abedi TV. Subscribe, share, like and comment kwa sababu vitu hivi huwezi kuvipata kwenye channel nyingine tofauti tu na Abedi TV. Tupo nchini Kongo hapa. Kama chini nilivyokuambia tumesafiri hapa. Vitu hivi unakwenda kupata tu kwenye Abedi TV tu. Basi channel peke yake pendwa tu Abedi TV yenyewe ndio ambayo inaweza kukuletea vitu vya namna hii, vitu vya nyumbani kabisa. Yaani vitu ambavyo sio tu kwamba ni vya kueditiwa, ni vitu ambavyo vipo real kabisa for sure na kwa kumaanisha. Ila tu bana, kama ule msemo ambao uliosemekanaga na wahenga wakasema tu kuwa kizuri huwa hakikosi kasoro bana. Sasa tunakwenda kuonyesha baadhi ya kasoro fulani ya Tanganyika sasa hivi. Yes, bahari lenyewe la Tanganyika tunajua ndo uchumi mkubwa sana hapa Uvira, ila bahari lenyewe hivi limekuja kuwa gumzo hapa mjini Uvira, kwa sababu bahari lenyewe vile limeshachukua makazi ya watu wengi, watu wengi wamefilisika, watu wengi wamerudi kiuchumi kabisa, na watu wengi wamerudi nyuma kimaisha, kwa sababu walikuwa na department zao wenyewe, ila sasa hivi ni wapangaji, kwa sababu bahari imekwenda kuchukua sehemu kubwa sana ya makazi ya watu wa hapa Uvira. Utaona video zipo hapo mwenyewe, angalia kiasi gani bahari lilivyokuwa kubwa, na wale wakaaji wa Uvira Kalundu, natumaini maeneo haya hivi mnayafahamu vizuri. Hii lilizaga hivi jinsi lilivyojengwa, hii nguzo hii mnaifahamu, ilikuwa mbali kidogo na maji, ila imeshafilisika. Hata na bandari lenyewe hivi kama jinsi tunavyoona kivuko chenyewe sasa hivi cha meli kwa kweli kimekuwa mahali ambapo hakikuwepo awali. Hiyo miaka ya nyuma 2015, 16, 17 hakikuwepo pale, ila sasa hivi umeona mahala ambapo meli zilipokuwa zikikalia sasa hivi boti ndo zimekaa. Umeona? Kwa mambo yamekwenda vice versa. Mahali ambapo boti na nini meli zilipokuwa zinatakiwa kukaa, ila sasa hivi boti ndo zinakaa pale, kitu ambacho kilikuwa hakipo, na meli zimehama location kama jinsi tunavyoona. Kwa wakaji wa Uvira wa miaka, nafikiri kitu hicho wanakielewa na wanakiona na wanakifahamu. Nimeona hivi wengi wamekuwa ni wapangaji, wamefilisika. Kuna watu ambao vile waliowekeza, kwa sababu baadhi ya watu wanapenda vile kukaa ufukweni mabahari kwa kupata upepo mzuri, ila hawakujua kuwa ndo wamekwenda kuhatarisha maisha yao. Wamewekeza, wamejenga, wamepiga mijengo nini, wametoa mali yao, ila sasa bali lenyewe sasa ndo likawaambia mumenifuata na mimi nawafuata huko huko. Sasa ndo wamepigwa na maji mpaka watu wamechanganyikiwa, watu wamefilisika. Sasa hivi nyumba za kupanga hapa mjini Uvira kweli imekuwa ni hatari, bei ya upangaji imepanda kweli kabisa, kwa sababu maji yalichukua watu wengi, maji yalichukua makazi ya watu wengi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wamefilisika kwa viwango vikubwa sana, watu wamefilisika, yani kwa kupata nyumba imekuwa shida. Umeona sasa? Yes. Kizuri bana akikosi kasoro. Tunaipenda Tanganyika yenyewe, inatuletea samaki nini mambo fulani, lakini Tanganyika yenyewe ile ndo leo hii watu wanalalamika, hey, Tanganyika Tanganyika. Kwa na maji hayazuiliki hapo, kuna matatizo hata na barabara yani imeliwa kwa kiasi kikubwa sana. Barabara yenyewe hivi imeshakuwa ndogo, yani gari zimebanana sana, yani mara pa kupita imekuwa shida, kwa sababu Tanganyika yenyewe hivi imeshakuwa ni hatari sana. Video mwenyewe unaziona kiasi gani watu walivyoliwa manyumba yao, makazi ya watu, watu wengi wamehomba, wamerudi nyuma sana, walikuwa vile wameshapiga mijengo ambayo ni hatari mpaka na magorofa, yani kuanzia Gatumba kule vile unakuja, yani kuanzia mpakani kule unaingia mpaka zone ya Fizi.
Utaona kiasi gani bahari ilivyochukua makazi ya watu wengi sana, mpaka leo watu wanalalamika. Kilichokuwa kizuri na mpaka sasa hivi bahari bado ni nzuri na ina faida kubwa sana, ila tu ndio hivyo tena. Sasa watu wengi leo hivi wamekuwa na wapangaji kwa sababu bahari imekwenda kuchukua makazi ya watu wengi. Na hii hapa ni Abedi TV, jicho la nyumbani, host wako hapa mpendwa Graphic, nakuja kuliwasha na kulitibua mjini Uvira hapa. Bandari ndio lenyewe kama tunavyoliona kwa wakazi wa Uvira hapa, najua wamekumbushwa, yani wale ambao waliotoka Uvira kwa miaka kutosha tayari hivi wamekumbushwa vya kutosha. Na nikuombe tu kitu kimoja, subscribe, share, like na comment channel ya Abedi TV, vitu hivi Umeona? Yes, ushuhuda huo utausikia kwa baadhi ya watu wengi tu sana. Ni Graphic hapa mpendo wako. Subscribe, share, like and comment channel ya Abedi TV. Tukutane kwenye vipindi vingine vijavyo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.